Katika ushindi wa usawa wa matumizi ya mitandao, mwenyekiti wa shirika linalopigania haki ya mawasiliano nchini Marekani FCC amesema kuwa anapendekeza mikakati madhubuti ya ulinzi ili kuhakikisha kuwa sera ya usawa wa matumizi ya mitandao inaangaziwa. Sera hiyo inasisitiza kuwa paketi zote za dawa, ziwe zile za email, ukurasa wa mtandao ama kanda za video, zinaangaziwa kwa usawa. Hii inamaanisha kwamba watoaji huduma wa mtandao hawataweza kuwapendelea wale ambao wako tayari kulipa. Ross Ulbricht, mtu anayeshutumiwa kwa kuendesha Silk Road, soko la mtandao ambalo limekuwa likiuza dawa za kulevya, amepatikana na hatia na mahakama moja ya Manhattan kwa mashtaka 7 ikiwemo yale ya kuuza dawa za kulevya na kushiriki katika biashara ya fedha chafu. Viongozi wa mashtaka wamesema kuwa zaidi ya biashara milioni 1 za dawa za kulevya zilifanyika katika mtandao wa Silk Road na kumpa mhalifu huyo kitita cha dola milioni 18. Duka la Alibaba nchini Uchina litazifanyia majaribio ndege zisizokuwa na rubani kabla ya kuziwasilisha kwa wanunuzi. Jaribio hilo litachukua siku 3 na litatumia paketi 450 za majani chai zitakazopelekwa katika miji ya Beijing, Shanghai na Guangzhou. Duka hilo ambalo ndilo kubwa zaidi linalouza bidhaa zake katika mtandao linaifuata kampuni ya Amazon katika utumizi wa ndege hizo kuwasilisha bidhaa na hivyo basi kujiimarisha katika kuwasilisha mzigo kwa wanunuzi. Hata hivyo, kuna wasiwasi kuhusu usalama wa chombo hicho licha ya kuwa kinachoendelea sasa ni majaribio. Iwapo ungependa kuelekeza utayarishaji wa kanda yako ya muziki wa video, basi hii huenda ndiyo fursa yako. Kampuni ya mtandao wa YouTube inajaribu programu ambayo itakuruhusu wewe kutumia kamera tofauti huku kanda hiyo ya video ikiendelea kucheza. Kwa sasa kuna kanda moja pekee ya video, ile ya mwanamuziki Madeleine Bailey, na kamera zilizopo ni chache. Lakini fikiria tu iwapo katika siku za usoni unaweza kutayarisha video yako ukitumia kamera kadhaa na maeneo ya kupiga.